Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ujumbe mmoja mzuri tu. Wangapi wanapenda usikie? Siku zote nikisimama hapa mimi nitazisema habari za Yesu wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nitazisema habari za Yesu wa hapa? Nitazisema habari za Yesu wa hapa jinsi anavyofanya kazi. Kwa sababu ya wewe uko hapa, inatakiwa ujue jinsi wa Yesu wa hapa anavyofanya kazi. Haleluya! Jinsi anavyowasaidia, jinsi anavyowaponya, jinsi anavyowavusha, jinsi anavyowafurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuzisikia hizo habari? Haleluya. Kuna wimbo moja waga napenda kuimba ninapokuwa na tafakari mambo hayo. Kuna somo moja liliwahi kutoka mwaka fulani linasema, ukikikalia hicho kiti kitakuzoea. Sasa kisije kikakuzoea nini? Kiti. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha somo linasema, mpe nafasi mwenye nafasi akupe nafasi. Amen. Mpe nafasi mwenye nafasi akupe nini? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanisikia. Umpe nafasi mwenye nafasi akupe nini? Nafasi. Sasa inatakiwa umpe nafasi mtu ambaye ana nafasi ili aweze kukupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kukaa na mtu ambaye hana nafasi ya kukusaidia na akakusaidia, utabaki kama vile ulivyo. Haleluya. Nitazungumza mambo mawili ya kimwili na kiroho, lakini naomba unielewe vizuri sana. Haleluya. Tangia toka nimeokoka, nilivyochukua maamuzi ya kuokoka, nikasikia habari za Yesu wa mahali hapa. Amen. Nilivyosikia habari za Yesu wa mahali hapa, nikasema ni Mungu gani huyo anayehubiriwa, anaponya, anayehubiriwa, anatenda mambo makubwa, ni wa namna gani? Amen. Basi ikabidi nichukue maamuzi. Ile sauti ikanifuata, ikabidi nichukue maamuzi ya kusogea karibu ili nimsikie huyo Yesu anayetenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli nilipofika ni tofauti na jinsi nilivyoishi zamani, au tofauti na jinsi nilivyodhani zamani, kwa maana niliendelea kuteseka na yule Yesu wa kule ambaye nilikuwa nimeaminishwa kwamba anaweza kunisaidia na akanivusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyofika hapa nikamwona Yesu anayejibu, Yesu anayetenda na Yesu anayetimiza ahadi. Na leo ndiye yule ambaye nataka nikupe habari zake, kwa sababu hakipo kitu chochote ambacho kilikuwa hakijanipata. Nilikuwa kama vile mtu ambaye ni jarara fulani. Kila uchafu ulikuwa kwangu, kila tatizo lilikuwa kwangu. Lakini nilivyofika kwa Yesu wa hapa, kweli alinitoa kule kwenye taka na kuniinua mahali pa juu na kunipeleka level nyingine ya tofauti. Ndio maana niko hapa nakwambia siwezi kuzisema habari zingine, ila nataka kuzisema habari za huyu Yesu ambaye amenifanya niwe hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoisikia ile nafasi, unajua mtu aliye na upeo zaidi yako anaweza akakutoa akakupeleka sehemu nyingine. Haleluya. Mtu aliye na uwezo wa kufikiri zaidi yako ana uwezo wa kukutoa na kukupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niliposikia habari za huyu Yesu ikabidi nikafika. Nilivyofika, mtu wa Mungu, mahubiri yake aliyokuwa akihubiri, moyo wangu nilimpa nafasi, nikayasikiliza. Nilivyoyasikiliza nikayaweka ndani yangu, na yale mahubiri yakapata nafasi ndani yangu, Na yale maneno yakapata nafasi ndani. Haleluya. Sasa nini ambacho nataka nikwambie? Kumbe ndani ya yale maneno iko roho ndani yake iliyojificha ambayo inayofanya kazi kutimiza zile haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi akasema hivi, ukisoma kile kitabu cha Zaburi, soma kile kitabu cha Zaburi ya 25 ule mstari wa 17, maandiko yanasema katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika ziki, na kunitoa katika ziki za. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anamsihi Mungu, Mungu mwenye nafasi. Anasema nchi na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali, na wote wakao ndani yake ni mali. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya lolote lile likatokea juu ya mwamini. Haleluya. Mungu ana uwezo wa kugeuza maisha yako kwa namna yoyote ile ambayo anataka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikampa nafasi. Nilivyompa nafasi, yale maneno yakaingia, yakakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yakakaa ndani, maneno yakakaa ndani yangu. Na yalivyokaa ndani yangu, yale maneno yalipata nguvu sana. Nikaanza kujiona mimi ni mtu wa tofauti, japo nimechoka, lakini nikaanza kujiona mimi wa mtu wa tofauti. Japo naonekana kwamba sifai, lakini mimi mwenyewe nikaanza kujiona ninafaa. Yaani yakaanza kubadilisha mtazamo ndani yangu yale maneno, tofauti na jinsi wanavyoniangalia watu, tofauti na jinsi ambavyo wanaweza wakanitazama wao. Yale maneno yakaanza kuniuisha ndani yangu. Haleluya. Yakaanza kunitia nguvu. Yalivyonipa nguvu yale maneno, nikashangaa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea. Mimi nimekaa chini ya madhabahu kama miezi 9 au 10 kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe sana. Miezi 9 au 10. Lakini nilikichukua kitu kimoja ambacho ni hatari sana. Haleluya. Nilichukua kitu ambacho ni hatari sana. Kwa sababu kila mawe yaliyokuwa yakiletwa kwangu, nilikuwa wa kwanza kuyachukua na kuyajengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Kila mawe yaliyokuwa yakiletwa, mimi nilikuwa wa kwanza kuyachukua na kuyajengea. Haleluya. Yakiisha nasubiri mengine yanakuja. Haleluya. Naendelea kujenga msingi, mwisho wa siku nyumba yangu ikaendelea kuimarika. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kama unanielewa. Wakati mwingine naweza nikazungumza mafumbo, unaweza usinielewe. Haleluya. Neno la Mungu linalohubiriwa, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nalishika na kulifanyia kazi. Haleluya. Ukimpata mtu ambaye anakuletea msaada, mwenye nafasi anakuletea msaada wa kukutoa mahali. Kwa hiyo akikuletea tofali, inatakiwa zile tofali wewe uchukue ujengee. Akikuletea mawe wewe unachukua, inatakiwa uchukue yale mawe ufanyaje? Ujengee. Sasa usipochukua yale mawe ukajengea, au ukajengea leo, halafu kesho yakaja mawe mengine, halafu kesho hiyo hiyo wewe ukabomoa, yeye akaendelea kuleta mawe. Akiendelea kuleta mawe, mwisho wa siku atakuwa anaona mawe yanarundikana tu, lakini mjenzi hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaweza akajisikia vibaya akakuacha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unatakiwa kwamba kila unacholetewa wewe unatakiwa ukifanyie kazi. Haleluya sana. Nikampa Mungu nafasi. Nilimpa Mungu nafasi kwa sababu gani? Wakati nafika hapa kulikuwa na mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yakinisumbua. Nataka nikwambie mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yakinifanyaje? Yakinisumbua. Ndugu ananisumbua, watu wananisumbua. Yaani watu ndio waliokuwa wamepata nafasi ya kukaa ndani yangu, sio Mungu kukaa wapi? Ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikilalamikia ndugu, nikilalamikia jamaa, nikilalamikia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilivyofika mahali hapa, Yule mtu akapata nafasi ndani yangu, akaingia ndani yangu pamoja na maneno yake. Nikajikuta ndugu zangu wameondolewa, nikajikuta watu wameondolewa, nikajikuta magonjwa yanaondolewa, nikajikuta matatizo yanaondolewa, nikajikuta dharau zinaanza kuondolewa, heshima ikaanza kurejea, baraka zikaanza kurejea, watu waliokuwa wananiona sifai wakaanza kurejea. Nikaanza kumshangaa huyu Mungu kwamba ni Mungu wa namna gani. Mimi mwenyewe nikaanza kushangaa kwamba huyu ni Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa mgonjwa. Nikikaa hapo, mfano kama nimebahatika kukaa hapo, muda wa kuinuka pale inatakiwa nitumie hata dakika 10 pale, nitafute staili za kuweza kuinuka hapa. Nilipofika hapa akasema hakuna mgonjwa hapa, lazima kuwe na nini? Na uzima. Lile neno lilipoingia ndani yangu likapata kikao cha kukaa, likaanza kufukuza matatizo, likaanza kufukuza mikosi, likaanza kufukuza mbaya yote. Kumbe neno ni kila kitu, linajitegemea lenyewe. Haleluya. Nikamshangaa Mungu, nikapata nguvu za ajabu. Nikashangaa ndani ya muda mfupi nikaanza kupata nguvu za ajabu. Amen. Kulikuwa na mambo mengine alikuwa ananiliza, wewe hujalizwa, mimi nimelia. Yapo mambo ambayo yameniliza. Nikikupa story ya mambo yaliyoniliza ambayo hayawezi yakaniliza sasa hivi. Kwa maana Bwana anasema haya ni kama chakula tu. Wewe hautakiwi ulie na yale mambo, yale mambo ndio yanatakiwa yamsujudie Mungu wako. Haleluya. Nikasema hakika wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa hata hapa nilipo. Ndugu yangu, nilijiamini. Ukimwona mtu anatembea anapepesuka alafu anasema Yesu ni Bwana, iko siri ndani ya jina la Bwana majeshi. Iko siri. Ukiamini iko siri. Yaani haijalishi wanakuona wewe uko namna gani. Mtu anatembea anapepesuka anaonekana kwamba ni mtu ambaye hafai. Siku moja watu wakasema, yani aka kajamaa kanalima. Mimi nilikuwaga nalima ndugu yangu. Acha. Nilikuwaga nafanyaje? Nalima. Lakini kila kulima empty. Kila kulima empty. Sasa sikwambii wewe uache kulima. Hapo ndo tuelewane vizuri. Maana ukisikia kwamba sasa kama tunatuambia kulima itakuwaje? Haleluya. Unapolima inatakiwa ulime na Bwana. Ufanye kazi na Bwana. Anasema Bwana ufanya kazi na wale. Haleluya. Nikagundua kila nilichokuwa nakifanya hakuna. Kila unachokifanya hakuna. Unasema sasa mimi ni nini mwisho wa siku? Watu wanasema yani aka kajamaa nako waga kanafanya kazi tu jua kuchwa. Mimi nimelima wewe. Mimi nikisimama kulima unashangaa. Haleluya. Lakini siku baada ya kuingia hapa nilijaribu kulima kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Nilijaribu kulima mahindi, nikajaribu kulima bustani. Haleluya. Mazao, kulikuwa na mazao yanapenda kudumaa. Najiuliza yanadumaa kwa sababu gani? Mbolea naweka yanadumaa, hayazai. Kwa nini hayazai? Lakini nilikuja kujaribu tu, kitu kilichotokea ni siri yangu mwanangu. Haleluya. Nilipata mazao mpaka nikashangaa. Kuanzia hapo mpaka leo hii nyumba yangu haijawahi kupungukiwa chakula, haijawahi kupungukiwa kitu chochote. Mkifika wageni muwe wangapi, mtakula mtasaza. Kwa sababu chakula cha mwaka huu lazima kikutane na cha mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema inawezekana. Haleluya. Mungu anapokujibu unapata nguvu. Mungu anapokujibu unapata nini? Unapata nguvu. Lakini usipojibiwa unaweza ukakaa huko pale pale unasema tu mimi sijui nini. Hapana. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake hata siku moja aliyejiumbia ili yeye mwenyewe apate kutukuzwa na kuinuliwa. Haleluya. Maisha yakaendelea, yameendelea, niko ndani ya CGRA. Haleluya. Ikafika mahali nguvu naisikia ndani yangu. Yaani mimi kuniambia unaumwa, kuniambia si unafanya, yani nasikia kutapika tapika tu. Nasikia kutapika tapika tu. Unajua kutapika tapika? Sasa sio kutapika matapishi, nisikilize. Amen. Yaani nasikia nikwambia tu Yesu anaweza, kuanzia sasa tatizo lako limekwisha. Yaani nasikia kukereketwa kereketwa kama mwanamke ambaye anataka kujifungua. Yaani nasikia kukereketwa kereketwa. Yaani kila mahali, yani Mpaka mimi waliniitaga chizi. Kuna ndugu zangu wakasema haka kajamaa kamezidiwa matatizo. Haleluya. Wakasema haka kajamaa kamefanyaje? Kamezidiwa matatizo. Mimi nikaanza kutabiri habari ya vitu ambavyo vinavyokuja huko baadaye. Wakasema huyu ameanza kupata matatizo, yawezekana ni ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa akili. Nikasema sasa kama ni ugonjwa wa akili, iko siku mtaujua huo ugonjwa wa akili kwamba ni ugonjwa wa namna gani. Haleluya. Leo hii wanatafuta sababu, wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni Mungu wa namna gani wa huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna vitu ambavyo nilivyovigundua ili Mungu aweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua kuacha maneno mengi, kwa sababu wokovu ni wa mtu mmoja, anachukua maamuzi mwenyewe. Ukichukua maamuzi mwenyewe, una uwezo wa kuleta mabadiliko ndani ya nyumba yako wewe. Una uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yako wewe mwenyewe. Yaani uchukue maamuzi ya kubadilika wewe mwenyewe. Haleluya. Mimi nikaamua kubadilika, niliona kubadilika. Haleluya. Sikupenda umbea, sikupenda uongo. Yaani hiyo ni sumu kwangu, maana kulikuwa na kidonda ambacho kimeingia ndani yangu. Nikasema uongo kwangu hapana, umbea kwangu hapana. Ukiniletea neno nitakwambia nani kakwambia fulani, haya tumuite huyo fulani, tutamaliza na hapo, hutaniletea tena. Haleluya. Hata Dar es Salaam wananijua mimi, sinaga mambo mengi. Wewe njoo kwenye kweli, ukija kwenye kweli tutafanya kweli. Ukija kwenye umbea hapo, mimi sio rafiki yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwona Mungu anatenda kazi kwa kasi. Siku moja kuna neno likahubiriwa likasema hivi. Nisikilize sasa. Kuna siku moja likahubiriwa neno likasema hivi. Sio tuko kule, sio hapa. Akasema ipo siku usiponielewa utakuja kupiga simu yangu, baba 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 baba, simu yangu haipatikani. Halo? Simu yangu haipatikani. Sikumuelewa alikuwa na maana gani. Lakini nilichokuja kumuelewa kwamba anakufundisha vitu vya kuweza kujisimamia mwenyewe, kupambana na dhoruba na upepo ambao unaweza ukavuma kwa ajili yako, ili uweze kuuhimili na kuushinda wewe mwenyewe. Na ndicho kitu hicho nilichokigundua. Sasa baada ya kushika lile, mimi sikujua kwamba yanaweza yakanikuta mimi mwenyewe. Haleluya. Basi nikaendelea kusikia uchungu, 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 uchungu. Siku moja nikaletewa mtoto, naambiwa huyu hapo baba yule pale anasariki kule kwa mwemezi. Kaambiwa huyu mtoto huwa akila nyama anafanya nini? Kuna vitu vinamtokea kama malengelenge hivi, yanatokea kama maji. Akinywa maziwa inakuwa ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwa jina la Bwana wa majeshi, yule ninayemjua, haitakuwa. Nikajiamini. Sikiliza, nikafanyaje? Nikamwambia hebu mleteeni nyama hapa. Nikamwambia mleteeni nyama. Nikasema Bwana Yesu, wewe ndiye Bwana mvunja maagano, hakuna jambo gumu la kukushinda wewe. Naomba ukatimize neno lako likajulikane kwa wewe ni Mungu uliye hai. Madogo tu. Nikamwambia mpeni yale. Wakampa akala. Akala, nikangoja. Kawa namuuliza mke wangu ile siku ya kwanza, vipi, nasemaje hapo? Akasema sijapokea taarifa zozote. Unajua, nangoja tena, natega masikio. Akasema sijapokea taarifa yoyote. Siku ya tatu wakaja wakasema kwa kweli tunashukuru Mungu. Huwaga mara moja tu akila akiamka na hivyo vitu tayari, lakini leo haijatokea kabisa ndani ya siku hizi zote. Na lile tatizo halikutokea ndani ya siku hizo zote. Mpaka leo sijawahi kusikia tena mtoto anakula nyama. Maana walikuwaga wakitaka kula nyama lazima mtu wa kazi, msichana wa kazi aende kule nje, wale kwanza nyama wamalize. Wakimaliza na yeye ndo anakuja, wanamshikia mtoto. Mtoto inaumiza sana. Haleluya! Yesu ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, muweza wa, hakuna yeyote awezaye kusimama mbele yake Bwana Yesu. Haleluya. Basi baada ya hapo imetokea hapo, nini kilitokea?
Kuna mtu mmoja huyo huyo akaniambia kuna mtu mmoja ni mgonjwa sana, ana miaka 8 anaumwa, lakini ameombewa sana. Sasa nikasema kama ameombewa sana, sasa mimi nina nini? Na siku hiyo alikuwa na hali mbaya, wakanipigia simu nikaomba na yule mtu. Baada ya kuomba na yule mtu, mimi nikapotezea ile habari. Tumekaa ndani ya muda, yule mtu akaja akapiga simu akasema nataka nimuone yule mchungaji aliyeniombea. Sasa nasema Mungu, naanza kuitwa mchungaji hata sijui nini nini, sielewi. Hello? Haleluya. Basi nikasema kama anataka neno zaidi mwambie tume nguo basi tuombe nguo iende. Akasema mimi sitaki, nataka nimuone, kwa maana alivyoniombea toka ameniombea hiki nilivyojisikia ni tofauti na siku zingine, na mahali popote nilipopita ni tofauti kabisa. Nikaanza kumshangaa Mungu, nikasema huyu Mungu ni wa namna gani? Haleluya. Nini kikaendelea pale? Ikafika mahali ile kelele ikaendelea kupiga kelele kama ndani ya wiki moja, kwamba inatakiwa nitoke, niondoke, niende kwa yule mtu. Haleluya, nikaweze kumuona. Nini ambacho nataka nikwambie? Nimekwambia mpe nafasi mwenye nafasi ili akupe nini? Ndio maana Daudi akasema kwamba yeye alimuomba Mungu amfanyie nafasi katika shida za moyo wake. Na mimi nilikuwa na uhitaji. Nimo kanisani humu lakini na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuchukua yale maneno kwa sababu yana roho ndani yake na Mungu ni Mungu wa vyote, akaanza kufanya nafasi mahali ambapo mimi sikuweza kujua wala kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikafika hiyo siku nikasema niende au nifanyaje? Lakini niende nikafanyaje? Kwanza kazi ya kuchunga ni kazi ya bure, haina kitu chochote. Amen. Halafu mtu utamwanzaje sasa kwamba mimi nina familia huku, tuma hela? Nafsi yangu mimi ilikuwa inanisuta kwamba hapana. Bwana anasema nimewapa bure, toeni, toeni bure. Yeye mwenyewe atajidhihirisha Mungu kama shukurani atatoa shukurani, kama sadaka atatoa nini? Atatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kilichofika hiyo siku baada ya kusema kwamba niondoke? Kwa sababu mimi nilikuwaga nimo humu kanisani, nilikuwaga naomba Mungu nipe na mimi kazi sasa, nionekane na mimi kama watu wengine. Haleluya. Siku moja Mungu akaniambia nimekujibu. Nimefanyaje? Nimekujibu. Kazi nimefanyaje? Nimekupa. Lakini kazi gani? Mimi nilikuwaga naomba kazi ili nianze kuendesha marori. Amen. Na hiyo njia ikawa imeonekana kweli, lakini siku ya kwamba kwenda kwenye marori, huyu hapa amekaza mwendo, amesema nataka aje, naomba jamani aje. Nimepaki nguo zangu vizuri ili kwenda na hiyo safari, kwa sababu gari ukachukue Rwanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku nashangaa wale ambao tunataka kwenda nao, wale wa kampuni ile wanasema bana, kuna gari wapi huko wanaita Songea. Kwa hiyo sisi inatakiwa tuishie hapa Kahama, tuchukue spare turudi wapi? Kama kawaida ya mwanadamu. Mungu amesema nimekujibu, lakini yeye anaanza, Mungu kwa nini imekuwa hivi jamani tena? Haleluya. Ile safari nikaikataa kataa ndani ya muda. Kilichotokea, Mungu akaniambia hivi, hii safari inatakiwa ufanyaje? Uende. Nikasema niende hii safari, naisikia sauti ya namna gani? Nikasema hapana. Yaani hapa mpaka nimpigie baba kwanza nini? Nimpigie simu. Nikanyanyua simu yangu. Ndio nimekuja kwenye kipengele kile ambacho nakwambia mpe nafasi mwenye nafasi akupe nini? Akupe nafasi. Na nikagundua kwa nini alikuwaga anasema kwamba utapiga simu na hiyo simu hiyo siku aidha imezima au sijui imekuwaje usinipate. Utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapiga simu haipatikani. Nikasema Mungu, labda baadaye. Nikapiga kama mara tatu simu haipatikani. Nikasikia sauti inaniambia ulishafundishwa kwamba iko siku simu itafanyaje? Haitapatikana. Kwa hiyo kama haitapatikana utafanya nini? Na mimi ninakwambia, mimi ndiye Mungu mwenye nafasi. Mimi ndiye nakwambia twende. Yule alifanya kazi yake akamaliza.
Na kama alifanya kazi yake akamaliza, wewe ni kuchukua maamuzi ya kufanyaje? Ya kuondoka. Yale ambayo yatakayotokea kule wewe usiyajue, mimi ninayajua. Haleluya. Nikashangaa nguvu ya ajabu ikaniondolea yale mawazo ya kukaa kuanza kupiga nini? Ya kuanza kupiga simu. Nikasema ila kweli tulifundishwa hichi. Kweli kabisa. Haleluya. Basi nikachukua maamuzi ya kwamba nijiandae kuondoka. Nilivyochukua maamuzi ya kujiandaa kuondoka, nikauliza swali moja kwamba kama ningempata mtu wa Mungu angeniambia sasa kule unakokwenda nenda ukasimame hivi, nenda ukasimame hivi, kitu ambacho sikuweza kufaulu kukipata. Nikamuuliza Mungu, sasa huko mimi naenda kuanzaje? Usiku wa manane na mwisho anaambia niamke nisome kile kitabu cha Yeremia 1 ule mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 10. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijiona kweli siwezi, nilijiona kweli mdogo, lakini Bwana anasema nitakutuma kila mahali utakwenda, na ukifika katika nyumba ile au mahali pale, si wewe utakayesema, bali ni mimi nitakayefanyaje? Nitakayesema. Lile neno nilipoamka lilinitia nguvu, nikasema hakika wewe ni Mungu. Kwa mara ya kwanza Biblia naanza kuisikia kwenye kichwa changu, nikapata nguvu ya kuweza kuondoka. Mungu akaniambia, kwa kuwa umekubali sasa kuiachia nafasi ya baba yako, huyu abaki kuwa ni nani? Huyu abaki kuwa ni baba yako, kwa sababu baba yako ameshakufunza tayari, baba yako ameshakulisha tayari. Sasa hii ni nafasi yangu mimi kukuongoza sasa, kukupeleka kudhibitisha yale maneno aliyokuwa akikufundisha. Haleluya! Nikashangaa ndugu, nimeondoka. Wakati naondoka, kabla sijaondoka, nikasikia sauti inaniambia, sikiliza, utakapofika katika mji ule utamkuta baba wa mji ule ni baba mnene mrefu. Haleluya! Ni baba mnene mrefu, lakini atakudharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Ikaniambia atakudharau sana, lakini ndani ya kukudharau, ndani ya wiki moja atakuja kukuomba msamaha, atakwambia maneno haya ninayokuambia. Haleluya. Mungu wa mahali hapa anatisha jamani. Nataka nikwambie Mungu wa mahali hapa anatisha. Wewe bado hujamjua. Mimi nakupa ile ushuhuda ili uweze kuelewa kwamba Mungu wa mahali hapa anafanyaje? Anatisha. Anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Basi ikabidi ile safari, wakati naenda akaniambia juu ya yule mtu. Lakini akaniambia yule mgonjwa ameombewa na watu wengi sana. Ameenda kwa manabii wengi sana na ametumia vitu vingi. Kwa hiyo na wewe unaenda, ukienda usimshike mkono, ukamwekea wapi? Kichwani. Sikiliza nikwambie, Mungu wa mahali hapa anatisha. Sema Mungu wa mahali hapa anatisha. Atakutafutia nafasi, hata wewe nakwambia kwamba atakutafutia nafasi mahali ambapo hapana nafasi. Atakutafutia kazi mahali ambapo hapana, utapata. Hakuna kitu ambacho kinachomshinda Mungu. Wewe inatakiwa usikilize, uchukue yale, ujengee. Ondoa mambo mengi. Ukiondoa mambo mengi, nakwambia utakutana na muujiza. Na huu mwaka wa kujenga na kufanyaje? Haleluya. Utajenga tu, wala usiwe na wasiwasi. Utajenga ukizingatia hayo, utajenga vizuri vizuri vizuri. Nikaendelea na hiyo safari. Nilipofika kama nilivyoelekezwa. Sasa sijui wewe ungesemaje. Nilivyofika yule baba wa Kihaya, samani wa haya, nawapenda bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni toru hilo lirefu, limeshiba, lirefu kama mtusi vile. Likaniangalia, limejaa manyama huko. Likaniangalia, na mimi nimekondeana ndugu yangu, nilitoka na kauka nikuvae nguo moja ikatoka nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeingia katika mji ule, nikafika, likaniangalia kwa dharau kubwa kweli. Nikasema, wewe uliye ndani yangu Utathibitisha yale uliyoyasema. Haleluya. Basi ikabidi pale yeye akaondoka usiku ule. Sasa nikasema, Mungu, mgonjwa huyu hapa. Anasema kwa kweli najua umefika, najua nimepona. Miaka mingapi? 8. Sasa nikajiuliza, Mungu anaponaje huyu mtu? Nikasikia sauti inaniambia juu ya yule mtoto, wewe ulifanya nini? Wewe ni kama chombo tu kitumikacho. Mimi ndiye ninayetekeleza. Mimi ndiye ninayefanya kazi. Wewe ni chombo tu ambacho kinachoniwakilisha. Kwa hiyo usiogope. Sikiliza kile nitakachokuelekeza. Haleluya. Mungu akaniambia, sasa sikiliza. Hawa watu wameshashikwa mikono mingi sana. Na wewe hapa anakuangalia, anakuona kwanza ni mtu wa ajabu. Si ulimwombea akasikia nini? Usimshike kichwa chake hata kidogo. Akasema nifanyaje? Kaambiwa chukua karatasi hiyo, daftari lako wewe, mwambie daftari liko wapi. Nikachukua daftari, nikasikia sauti inasema chana. Kamchania kipande kidogo. Nikamwambia hii choma kwenye moto, washa hiyo njiti. Akawasha njiti ya kiberiti akachoma. Kamchania ya ngapi? Ya pili, akachoma. Nikamchania ya ngapi? Ya tatu, akafanyaje? Akachoma. Yesu alifufuka ndani ya Ungalielewa, ungeshangilia. Mungu anatisha. Mungu akikupa ufahamu. Sikiliza, kuna mtu mmoja anasimama kukufundisha tena pasipo gharama ya aina yoyote. Tena pasipo gharama ya aina. Yeye hajakosa hela ya kula. Hata tukimuuliza hapa hajakosa hela ya kula. Angekaa kwake kula akala na watoto wake maisha yakaenda. Lakini sasa hivi anahangaika na maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaichoma, nikamwambia Yesu alifufuka ndani ya siku ngapi? 3. Matatizo yako yamefanyaje? Sikiliza Mungu alivyoajabu. Matatizo yako yamefanyaje? Namwambia matatizo yako yamekwisha. Matatizo yako yamekwisha. Kwa jina la Yesu nimeleta ukombozi katika nyumba hii. Nimeleta uponyaji katika nyumba hii. Nimeleta amani katika nyumba hii. Nashangaa mtu anaanza. Nashangaa hata hajaguswa. Nikasema huyu Mungu wa namna gani? Toka siku hiyo alitapika mitapiko ya ajabu ambayo sijawahi kuiona. Na toka siku hiyo hakuweza kujikunja tena hivi. Alikuwa anasema akifanya hivi atasema kidude. Atasema nini? Kidude. Akienda hospitali wakimuuliza kidude gani, tunapima ugonjwa hamna, wanamwambia kidude. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwona tayari amejikunjua. Alivyojikunjua pale akaanza kugaragara tena kwa nguvu nyingi. Nikasema imekwisha. Nasikia sauti inaniambia imekwisha, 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 imekwisha. Kapiga garagara pale miayo nini nini hapo. Baadaye nikasikia sasa ile hasira imefanyaje? Imetulia. Nikasema Mungu ni nini hiki? Nikasema basi. Akapata na kausingizi pale. Alipopata kausingizi kale, kulikuwa na ndugu zake hapo nyumbani. Nyumba ilikuwa imejaa watu kwa sababu ya mtu mgonjwa akiugua muda mrefu wanafikiri kesho anakufa. Kwa hiyo ndugu walikuwa wamekusanyika pale. Mimi nikaomba maji ya kuoga. Sasa si mnajua joto la Dar es Salaam, na mtu ametoka huku joto la Dar es Salaam unaoga hata mara 4 kwa siku. Natamani nioge hata maji yale ya kwenye friji yale uyatoe unani uchanganye na maji mengine ili uoge. Amina. Nikamwambia jamani nioge. Basi nikaenda kuoga. Nimerudi ndani nimeingia. Kumbe tayari fahamu zake zimemfanyaje? Zimemrudia. Akainuka yule mtu akanyoka. Nikasikia kilio cha watu wanalia. Nikasema Yesu amekufa au? Kuchungulia, kumbe mtu anamtukuza Mungu. Anasema sijawahi kumuona Mungu kama huyu. Sijawahi kumuona mtenda miujiza kama huyu hapa. Sijawahi kumuona. Toka siku hiyo nikwambie. Toka siku mimi madhabahu hii niliogopa. Huyu kijana nikamwogopa kama nini. Yaani nilitengeneza hofu tu ya kumwogopa mwenyewe. Sasa nikajiuliza nini hiki kitu? Na nini hiki kimetokea? Toka siku hiyo. Toka siku hiyo nilikaa wiki moja. Hiyo nataka kurudi nyumbani, namsikia yule baba Anakuja kwa mara ya kwanza, sema kwa mara ya kwanza. Kijana mdogo anaanza kuitwa baba. Kasema, baba mchungaji, baba njoo hapa. Samahani kidogo, samahani sana, naomba unisamehe. Nikasema nikusamehe kwa lipi baba? Naomba tu kwanza upokee msamaha wangu kwamba kabla sijasema naomba unifanyeje? Naomba unisamehe. Nikasema kwa lipi? Nikamwambia najua, niambie, nimeshakusamehe, najua. Akasema mimi ulipoingia hapa nilikuona umbo lako, nikakuona ulivyochoka, nikakuona mavazi yako, nikawaza manabii wale niliompeleka, nimeuza mpaka gari zangu, nimeuza, nimeishiwa, huyu mwanamke kamaliza yangu nyumbani, leo hii huyu anasimama. Ah, baba naomba unisamehe kabisa, nisamehe, sikujua, sikujua, sikujua. Huyo Mungu aliyemo ndani yako hawamjui. Wanatakiwa wamjue ni Mungu wa namna gani. Lazima akufanyie nafasi ili Mungu apate kutukuzwa. Haleluya. Ndio maana nini nakwambia? Sikiliza. Ndio maana nakwambia baba yako unatakiwa kumpelekea vitu. Kumpelekea vitu sio matatizo. Yaani unapokuwa huko hapa unatakiwa umpelekee nini? Vitu, sio matatizo. Sio nini? Najua sasa utaelewa. Sasa matatizo yangu nayamalizia wapi? Wewe usiangalie matatizo yamalizia wapi, nielewe ninachokuambia. Haleluya. Hakipo kitu ambacho naweza nikamshirikisha nikamwambia sasa baba, huku kumekuwaje? Huku pamoja na changamoto nilizozipata kwa ajili ya huduma kule, sijawahi kumwambia baba huku iko hivi. Nitamshirikisha baba, sasa hapa tunataka tufanye 1 2 3. Atasema fanya mwanangu. Nikifanya basi nitamwambia nimefanya. Cha pili kitakachofuatia, na juzi nimewaambia hapa, si juzi si lini, nimewaambia mpelekee sukari, mpelekee nini. Sasa sio nyinyi mletee sukari. Ninaposema sukari maana yake upeleke vitu. Wewe peleka pesa, kama una pesa peleka pesa ikajenga ufalme wa nani? Sio matatizo. Matatizo yana uwezo mkubwa wa kuisha, kwa sababu wewe ukiyaruhusu matatizo yakae yatakaa kweli, lakini ukiyaruhusu matatizo yaondoke yataondoka. Na leo tutayaruhusu matatizo yataondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye juu. Nikamwambia siku moja, nikasema huyu baba wa namna gani? Hajanijua jua vizuri. Alikuwa bado hajanijua jua vizuri. Nini nilichokuwa nakifanya? Nasema Mungu uliyenitoa kule Kahama ukaja huku ukanifanyia nafasi. Haleluya. Kwa sababu nikitoka Dar es Salaam mimi mawazo yangu nikirudi nyumbani najua nakuja kufanya kazi zangu. Kazi gani? Za upumbavu pumbavu tu. Wewe unaenda huko unaenda unajipaka matope kule, wakati mwingine unatafuta vibarua, hujui hata kushika mkono bao, alafu unakosa wakati mwingine unaamua kutoka mahali uje mahali. Mawazo yangu yakawa yananituma kwamba basi wakati ni wa kutoka kwenda nyumbani. Sijajua kama wito tayari au bado. Nikalazimisha kutoka. Kila nikitaka kutoka, ile nyumba ilifanyika kuwa ibada. Ilifanyika kuwa nini? Watu wanapangana kule. Nimewahudumia mimi watu, hata maji ya kunywa sijanywa, hawajaniletea hata shilingi mia ngapi, lakini nimewahudumia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sijawatoza chochote, sijawaletea, sijawaomba chochote. Lakini wao wenyewe imefika wakati wanaanza kusema mtumishi yule yupo, ngoja niende kwa mtumishi yule, mwenye 50, mwenye 100,000, mwenye shilingi ngapi. Nikasema hii ni nini? Kumbe Yesu anaweza mambo kama haya, hata kama tusipowashurutisha, kumbe Roho wa Bwana atawashurutisha. Ndio maana huwa anasema hiyo itapiga kelele. Yaani Mungu kutoa atapiga kelele ndani yako. Atakwambia angalia matendo haya niliyokufanyia, wewe hauoni. Utapeleka, utapeleka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mambo kama haya ambayo nakwambia, mwisho wa siku nikafika mahali pale, nika uwezo mkubwa sana wa Mungu.
Haleluya. Ndio maana nakwambia siwezi kukuletea habari zingine kwa sababu na mimi nimetokea hapa. Ningekuwa nimetokea sehemu nyingine ningekuletea habari zingine. Lakini nimetokea hapa, inatakiwa nikuletee habari za hapa, zile zilizonitoa wapi? Hapa, zile zilizonifanyia nafasi wapi? Hapa, jinsi ambavyo Mungu amenisaidia, amenitetea na ameniinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usimpelekee matatizo, peleka vitu. Utakapopeleka vitu atasema mwanangu ubarikiwe. Hiyo baraka itaendelea kudumu, itaendelea kufanya kazi kwa sababu yeye amesema ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usigombane na ndugu zako, wala usinungunike kwa ajili ya ndugu zako. Kule kwenye koo zetu sisi tukawa tunasema haka hakana akili, huyu mjinga, utu uzima bure, hamna chochote. Nasema yeye Mungu, mimi nakosa gani? Kumbe ulikuwa nakosa kwa sababu ya ujinga ule uliokuwa nao kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ndivyo pale Bwana alivyoamuru. Nini kifanyike? Mama yako ukiona wenzako wanasema sema, wanakusema sema nini, wewe usihangaike naye, wewe mpelekee vitu. Mpelekee vitu, nunua vitu mpelekee. Badala ya kumpelekea maneno, wewe mpelekee vitu. Badala ya kumpelekea habari mbaya, wewe mpelekee habari njema. Haleluya. Nikasema mimi, maana kuna mama yangu yupo mmoja nishabakia. Ukisema kwamba umpelekee maneno ya ndugu zako na wao wanampelekea maneno yao. Mzazi siku zote watoto wake wote anawapenda. Si ndio? Sasa kama wote anawapenda, anaweza akaja akasema, jamani mwacheni tu huyu, ndugu yenu. Akaja na mwingine na yeye ukaleta, na yeye atakufariji hivyo, na yeye atakuja atakufariji hivyo. Sasa mwisho wa siku ukija kugundua, kumbe baba uaga yuko hivi au mama yukogo hivi. Nikasema hapana, sitaua mzazi wangu bure. Haleluya. Mimi nitapeleka neno la uzima, nitapeleka vitu au watapeleka maneno. Akisema ubarikiwe, umeshabarikiwa, hakuna jambo lolote lililo gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kile kitabu cha Mathayo. Kuna kitabu kimoja cha soma cha Luka 9:58. 60 na Luka 9:58. Yesu akasema, akawaambia, mbweha wana mapango, lakini mbweha, Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli Yesu alikuwa hana sehemu ya kuweza kujilaza. Tumeambiwa amelala, amezaliwa si kwenye hori la ng'ombe, si wapi huko, alikuwa anatunzaga wapi huyu jamaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo pale tunapogundua kwamba Yesu alikuwa akiangalia mioyoni mwa watu, anaona hana mahali pa kukaa, hapati nafasi juu ya watu. Kuna vitu vingi tu ambavyo vimepata nafasi ndani yao. Bwana anasikitika, anagonga mlango, anasema niingie nikusaidie. Lakini kuna ndugu, kuna jamaa, si kuna misiba, kuna vitu gani, kuna magonjwa yamo. Ugonjwa wangu, tatizo langu, halipo tatizo lako. Mimi nilipona pasipo kujua niliponaje. Tena nilipona hapa hapa, nimetoka hapa, mimi ni mzima, nikaanza kufanya kazi, mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anataka kwamba apate nafasi ndani ya mtu ili aweze kufanya kazi ndani yake. Bwana akipata nafasi ndani yako, basi ni rahisi sana Mungu kuzalisha uzima ndani yako. Ndio maana tunapoletewa mtu sahihi kwa ajili ya kutusaidia ili kusudi Kristo aweze kuzaliwa ndani yake. Yeye ametumwa tu kwa ajili ya kumtafutia Kristo faida. Sasa ni nani anayetakiwa? Unajua tukiwa hivi, wewe hapa ukinielewa ninachokuambia, wewe hapa ukinielewa ninachokuambia, mimi nilimuelewa kile alichokisema kikakaa ndani yangu. Sasa kuna watu 100 wakamuelewa kile alichokisema. Kanisa hili ni dogo sana. Kanisa hili ni dogo kwa sababu kila mmoja ataleta faida. Kila mmoja ataleta nini? Kila mmoja ataleta faida, sio hasara. Ndio maana vinywa vyetu vinapobariki watu wanabarikiwa, wanasema Mungu wako ni waaje? Unamwambia njoo, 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 njoo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utajikuta, unajua Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, anasema mimi ndiye Mungu nikufundishaye ili upate wewe nini? Upate wewe faida. Lengo lake wewe upate faida, sio hasara. Sasa unapopata faida wewe, Mungu unamletea faida. Bwana Yesu asifiwe. Unamletea nini? Unamletea faida. Mtu asiyekuwa na faida hawezi kuleta kitu chochote, anayeleta ni mwenye faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuweze kumletea Mungu nini? Faida.